Asanteni, tukae. Tumeusikia wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa John Ulanga, natoka taasisi inaitwa Trademark East Africa. Na labda kwa utambulisho nizungumze kwa dakika moja kuhusu nini Trademark East Africa inafanya. Trademark East Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo malengo yetu ni kushirikiana na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kukuza ushindani wa kibiashara au kukuza ufanisi wa kibiashara, kwa maana kwamba lengo letu ni kuona biashara katikati ya nchi za Afrika Mashariki inaongezeka na biashara kati ya eneo la Afrika Mashariki, labda Kiswahili sahihi niseme biashara baina ya nchi za Afrika Mashariki inaongezeka na biashara kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na sehemu mbalimbali za dunia pia inaongezeka. Kwa hiyo tuna miradi mbalimbali ambayo tunaifanya, miradi ya miundombinu, miradi ya kisera, miradi ya kimifumo, miradi ya kuboresha taasisi. Ukigoogle Trademark East Africa unaweza kupata maelezo marefu. Kwa ufupi naomba niseme vitu vitatu ambavyo waheshimiwa wabunge wameshavizungumza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nitasema kwa ufupi sana. Cha kwanza, ukiangalia eneo la Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika nchi ambayo imekaa kimkakati, kwa maana ya kwamba nasema iko strategically positioned na ndio ina uwezo wa kunufaika zaidi na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko nchi nyingine zote katika jumuiya ni Tanzania. We are the best positioned country. Na kuna sababu nyingi, lakini moja ya rahisi ya kijiografia, ukiangalia Afrika nzima hakuna nchi, na hii naomba niwageukie pia hata waheshimiwa wabunge, hakuna nchi ambayo imepakana na landlocked countries nyingi zaidi kuliko Tanzania. Yaani sisi tuna nchi sita ambazo Njia yake rahisi kufika kwenye bahari ni kupita kwetu. Uganda, Rwanda, Burundi, DRC ya Mashariki, Zambia na Malawi. The shortest route ya hizi nchi kufika kwenye bahari ni kupita Tanzania. That by itself ni fursa kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa nyinyi hasa wanafunzi, muwe na mtizamo chanya ya kwamba hii ni fursa, kwa sababu mtakapomaliza shule, mtakapokuwa mnatafuta kazi, Tanzania itakuwa ndogo kwenu. Nchi za Afrika Mashariki ndio itakuwa soko lenu kama ambavyo amesema. Kwa hiyo la pili ni ile ambalo wenzangu wamesema kwamba kuna fursa, fursa za kiuchumi, tumesikia mifano, fursa za kisiasa, tumeona wenzetu hapa wanaitwa waheshimiwa wabunge, wana namba za kijani, ni za kijani, namba za kijani, they are treated like diplomats. Tumekuja na msafara na ving'ora, wengine hatujawahi haya mambo. Ni fursa za kisiasa. So how are we prepared kwenye hizo fursa za kisiasa? Kuna mmoja ambaye wenzangu hawajasema, kuna fursa za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti anasema sana tu. Yaani kwa sasa wigo wako kama ni kijana wa kiume au wa kike wa kuoa au kuolewa ni mkubwa zaidi kwenye Afrika Mashariki nzima. Unaona? Ndio maana unaona wanamuziki wetu mara kachukua hapo Uganda, kachukua hapo, na wanakuja tu. Kwa hiyo kuna fursa.
Muhimu muhimu sana.
Ni muhimu sana hiyo fursa. Lakini la mwisho la kumalizia, sifa moja ya fursa, na hii nimeisema mara zote, fursa huwaga hazipotei, ila zinachukuliwa na mtu mwingine. Nasema opportunities are never lost. Opportunities are not lost, but they are taken by someone else. Kwa mambo yote mtayasikia, jiulize, do you want these opportunities to be taken by someone else or do you want them to be taken by you? And if you want those opportunities to be taken by you, what are you doing to grab those opportunities? Kwa hiyo fursa ni za kwenu, za kuzichangamkia. Msipozichangamkia mtabaki kuwa walalamikaji. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Shukuru sana.